Madini.com. PICHA LINAANZA.
This guy is brutal, and what's happening in Bucha is outrageous, and everyone's seen it. I think it is a war crime.
We will not rest until these criminals have been brought to justice.
Il est clair qu'il y a des indices aujourd'hui.
It's clear that there is clear evidence of war crimes.
Oh yeah, PICHA LINAANZA, lakini ni linaendelea pale tulipoishia wiki iliyopita. Razi Mtamaduni alitufikisha pale ambapo tuliona jinsi ambavyo Crimea, eneo ambalo ni sehemu ya Ukraine na lilianzia mgogoro tunaouona sasa hivi, ambavyo liligawiwa kutoka Urusi kwenda Ukraine, na aliyefanya hivi ni Rais Nikita ambaye ni wa USSR. Na wakati hili jambo linafanyika, ilikuwa ni kama vile ambavyo kugawa mkoa mmoja tu kuwapa upande mmoja wa nchi yenu. Kwa hiyo ilikuwa kama makabidhiano ya kuendelea kukuza ushikaji, yani kama mahari hivi. Hapo ndipo ambapo tuliishia na historia yetu inaendelea hapo na Razi Mtamaduni.
Wakati Rais Nikita anafanya haya makabidhiano, Crimea na Ukraine zilikuwa sehemu ya taifa moja, USSR. So haikuwa na impact yoyote, ni kama tunavyogawa mikoa na kuhamisha wilaya hii kuweka mkoa mwingine. 1991 Ukraine ilivyojitangazia uhuru baada ya USSR kuvunjika, Crimea ikajiunga nao. Although ilileta shida kidogo kwa sababu kambi za jeshi za Russia zilikuwa Crimea, plus makombora na ghala za silaha zilikuwa Ukraine. Kama nilivyokuambia, waliishi miaka 70 kama taifa moja. So Crimea ikatengwa kama kanda maalum ambapo kambi za jeshi za Urusi ziliruhusiwa kubaki hapo, lakini wakakubaliana kuheshimu sheria na uhuru wa Crimea kama eneo huru la Ukraine. Kweli waliheshimiana hadi 2014 wakati Rais Victor alipotoa boko akajiuzuru na watu zaidi ya 100 wakafa kwenye maandamano. Ukraine ikarudi upande wa marais walio side na Ulaya, ndipo wanajeshi wa Urusi waliokuwa Crimea wakazingira ofisi zote na majengo ya serikali, na kifupi ulikuwa wakati wa kuibeba iPhone yao, maana mwali mwenyewe kaponyoka. Kila mahali wakatanda wauni wenye bunduki. Ukumbuke walikuwa wanaishi kambi za hapo, so hata wao labda wameoa, wanafamilia, wameishi kama home, kwa sababu utengano ulikuwa kisiasa tu. Mvutano uliendelea. Urusi ililalamikiwa kuiteka Crimea, kisa kibaraka wao kaondolewa. Ikabidi kuitishwa kura ya maoni ili wananchi wa Crimea waamue wenyewe, kwa sababu kulishakuwepo taarifa za wana Crimea kusema hawajawahi kutaka kuwa Ukraine. Machi 2014 ndo ikapigwa kura ya maoni na ikaonekana matokeo yalivyotoka, ikaonekana waliosema hawataki shobo na Ulaya wameshinda. Utauliza, je, kura zilikuwa za kweli? Well, inategemea na mtu na mtu, maana kama mtu mwenyewe ni Uncle Putin alisema ulikuwa mchakato huru na wa haki, lakini upande mwingine wa dunia wakati huo Barack Obama alisema Putin wewe ni muuni kama wauni wengine. So Crimea ikawa imechukuliwa hivyo, then operation Tokomeza Mabeberu chini ya zee la mipango Uncle Putin ikahamia eneo jingine mashariki mwa Ukraine linafahamika kama Donbas. Hili ni eneo la mapigano ambalo ni mpaka wa maeneo mawili, yani Donetsk na Luhansk, ambayo ndiyo mzozo huu tulionao ulianzia.
PICHA LINAENDELEA.
Maeneo haya tangu 2014 baada ya kuona Crimea wamejitenga na wao wakaanza kusema na sisi tunataka. Wakajitangazia jamhuri yao na kuishi kwa sheria zao ambazo technically zinafuata mfumo wa Urusi, yani kikomunisti. Means kodi hawalipi serikali kuu, na kifupi hakuna anayejua kinachoendelea kule, na serikali ya Ukraine iliamua kuwakaushia kwanza watu wenyewe wako mbali. Juli 17, 2014 hawa wauni walitungua ndege ya Malaysia iliyokuwa na abiria 298 na wote wakapoteza maisha.
Hours after the plane crashed, the wreckage was still smoldering in this dark and remote wheat field in eastern Ukraine, an area controlled by armed separatist fighters, an area that has seen intense fighting the last week. It was at a cruising altitude of 10,000 meters when contact was lost.
Hii ndio ilikuwa kiki yao kubwa sana duniani, na hapa wakaipata attention ya serikali na dunia. Ikabidi Ukraine watume jeshi maeneo haya, kikaanza kuumana tangu hapo. Waasi wakaanza kuzidiwa nguvu na kurudishwa nyuma. Ndo ghafla jeshi la Ukraine wakizani wanakaribia kuwafurumusha wauni, walianza kukutana na wauni ambao show yao kwenye mjegeje sio ya kitoto. Walijua kabisa hawa ni wanajeshi wenye mafunzo ya ziada.
Kwenye series yetu kuhusu kuuawa kwa rais wa Haiti tulikuelezea kuhusu mercenaries, jeshi la kukodisha ambalo ni biashara kubwa duniani kwa sasa. Tuliwagusia na kazi zao. So wanakuwa ni wahuni wenye bunduki na hawajavaa combat ya nchi yoyote, lakini wanakuwa na kazi maalum. Putin alikuwa anakataa kama ametuma majeshi Crimea hadi alivyochukua lile eneo kimazabe. Jeshi ambalo lilitumika ni PMC, moja inaitwa Wagner Group. Hawa jamaa ni jeshi kubwa zaidi la kukodisha, yani Private Military Company PMC la Urusi. Marekani pia inayo kibao na inawatumia sehemu nyingi duniani. Kwenye episodi yetu ile ulisikia skendo ya Blackwater la Marekani kwenye vita ya Iraki, na hawa Wagner wana matukio yao na mojawapo ni hili. Wanajeshi wa pande zote wamekuwa wakifanya chinja chinja ya ajabu na vita haijawahi kutulia tangu hapo, na ndio maana Putin akaja na ajenda kwamba anataka kuwasaidia wale watu ambao wengi wanaongea Kirusi wasiendelee kuuawa na jeshi la nchi yao. Zaidi ya roho za watu 14,000 zimepotea kwenye huu mzozo na wengine milioni 2 wamepoteza makazi yao. Miaka 8 kimeumana, wahuni wakataka kujitenga, Ukraine ikagoma, vita ni vita. Sasa ndipo mtifuano ulipoanza. Ilibidi wakae kuzungumza kati ya Urusi, Ukraine na mataifa ya Ulaya na Marekani, na mwisho wakaingia makubaliano yaliyoitwa Minsk Agreement. Ilikuwa mwaka huo huo 2014, na walikubaliana kwanza kusitisha mapigano, pili Urusi iondoe jeshi maeneo hayo, na tatu Ukraine itakiwa iitishe uchaguzi kwenye maeneo hayo yanayotaka kujitenga. Kifupi, mchezo ulikuwa unaelekea kuwa ule ule wa Crimea. Hadi leo hakuna kati ya makubaliano hayo kilichotekelezwa miaka zaidi ya 8. Hatimaye Putin anaamua kuingiza jeshi rasmi kwa sababu mauaji yanaendelea na dalili za mshindi hapatikani. Ukraine mashariki ni Warusi na magharibi wanafanana na nchi za magharibi ambazo ni Ulaya. Wakati Putin anapofanikiwa kufanya Crimea kujitenga na Ukraine, reti yake ya ushawishi ilipanda kinoma nchini Urusi na watu 9 kati ya 10 walikuwa wanamuunga mkono rais wao, na hii ni kwa mujibu wa utafiti huru kabisa. So Putin kufanikiwa kuibakisha Ukraine, anadhani anazidi kumpa nguvu ya ushawishi anayohitaji. Ndio maana dunia na media zinajaribu kumuonyesha kwamba he is not gaining kupitia ubabe. Makumbusho nyingi kuhusu asili na utamaduni wa Russia na watu wake zipo Ukraine. Mbali na hilo, kulikuwa na mikataba inaendelea kati ya Ukraine na nchi kama Uturuki na nyinginezo, ikiwemo kutengeneza makombora ya kujikinga dhidi ya maadui ambao ni Russia. Pia Ukraine imeanza kuleta kiburi kwa mabomba ya Russia yanayopita Ukraine ambayo ni mengi sana. Zimeshaanza zile oya, inabidi ulipie ujue, sitaki undugu. Sababu zipo kadhaa, lakini kubwa ni kete tatu pekee ambazo Putin amebaki nazo na kubwa lao ni Ukraine.
Picha linaendelea.
Russia ishawahi kuongozwa na mwanamke miaka hiyo, aliitwa Catherine the Great. Kibongobongo tungemwita Catherine Mkubwa. Nabii Catherine Mkubwa alifanya kampeni maalum ya kuwachukua Warusi na kuwaleta upande wa Ukraine na kuamrisha shule kufundishwa kwa lugha ya Kirusi. Hadi kufikia 1800 lugha ya Ukraine ilipigwa marufuku kabisa, lengo kuunganisha watu kwa lugha moja. Haitoshi, bado viongozi waliofuata walizidi kuona umuhimu wa kuchanganya watu hao. 1930 aliyekuwa kiongozi wa Soviet ambaye pia ni maarufu sana kwa matukio yake, Joseph Stalin, alitengeneza njaa ya makusudi iliyoua mamilioni ya watu Ukraine na wakawa replaced na watu kutoka Urusi. Kama haitoshi, 1940 kuna wale jamaa wenye asili ya Mongolia niliyokuambia walikuwa wanavamia empires. Waliachaga watoto na familia, so jamii yao wanaitwa Tatars. Nilikwambia wale wauni walikuwa wanateka miji na wanachukua hadi bebes. Yes, so kikazi kilibaki kile, walifukuzwa wote ndani ya Ukraine na maeneo yao walireplace watu wenye asili ya Urusi. So ile bondi kati ya mfumo uliotengenezwa kwa makusudi na wote waliozaliwa kwenye mfumo huu wamejikuta wapo eneo moja na kweli wanafanana. Nchi nyingi zina historia nyeusi za aina hii, lakini ndo zimetengeneza leo yetu. So ukisikia Putin anasema Ukraine na Russia kihistoria ni ndugu,
From the point of view of the historic destiny of Russia and its people, Lenin's principles of building the state weren't a mere mistake. That was much worse than a mere mistake. After the collapse of the Soviet Union in 1991, this has become absolutely obvious. Of course, what happened in the past cannot be changed, but at least we have to talk about it in honest and direct way.
Ni kweli yupo sahihi, lakini mataifa anachohoji ni kwamba Kama tuliachana, si tushaachana? Putin anadai kwa sababu uhuru wako unaniathiri mimi na uwezo wa kukunyosha ninao, basi tutazichapa. Belarus inaongozwa kibabe, mnaweza ambiwa mlale saa 12 anytime. So jamaa aliyekuwepo anajua bila Russia wauni wataniibukia, na Putin anaona ikae hivyo ni salama zaidi. Kete iliyobaki ni Georgia ambayo kitambo Putin alishawatumia wahuni kadhaa kurekebisha tabia. Kama tulivyoona hapo mwanzo, ubabe huu ni kawaida kwa mataifa makubwa. Marekani iliufanya Iraki na maeneo mengine kama Libya. Huenda ndoto ya Putin ni kuwa rais wa Soviet tena. Labda anataka akiwa hai aweke historia hii tena. Rais Joe Biden na wengine wanahisi yes, huyu jamaa ni kichaa, Putin atapata anachotaka. Ni ngumu kumaliza yote hapa, lakini nadhani hapa umepata mwanga wa yanayoendelea yametoka wapi. Kadri unavyofuatilia utagundua hizi stori zinaungana, so kaa na sisi utaelewa mengi sana kwa lugha rahisi. Imeandaliwa na Grayson Gideon. Hii ni sauti ya Razi Mtamaduni. Instagram nipo kama razi_mtamaduni. Enjoy taarifa na maarifa, bila kusahau mziki mzuri.
Enjoy muziki mzuri, taarifa na maarifa. Ishi na sisi Instagram, Twitter na Facebook @madini.com, madini.com.